Asifiwe. Kwa hivyo cha muhimu ni neno la Mungu lisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue mtu akikudharau ako na sababu za kukudharau, na mtu akikupokea ako na sababu za kukupokea. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Nehemia 4. Uweke hiyo, mtu akikudharau ako na nini? Na sababu zake ambazo zinasababisha akudharau. Na mtu akikukubali ako na sababu zake za kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nawaambia hata nikienda nyumbani unakuta nimeweka mkutano ambao haujatangazwa. Na saa ile huo mkutano nimeweka ni story tu. Hata saa ingine unaweza kuta hata sina Biblia na sijasoma hata Biblia mstari. Nakuta mtu anakuambia jamani, mimi naumwa hivi naumwa hivi. Namuuliza, wewe unaniambia umeumwa, umemwambia Mungu? Ha, umemwambia Mungu, nimwambia na design gani? Nilimwambia Mungu niponye. Kwa hivyo ukiambia tu daktari niponye, yeye atang'ang'ana tu kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza swali rahisi kabisa. Unapoenda hospitalini nani anakuponya? Bwana Yesu asifiwe. Daktari ndiye anakuponya. Uko na uhakika daktari ndiye anakuponya? Bwana Yesu asifiwe.
Hata yeye daktari anaomba Mungu akuponye.
Hakuna daktari wanavuta sigara, wanavuta bangi, walevi. Na kuna kitu nataka hapo. Sasa ile umeenda hospitalini, daktari ndiye anakuponya.
Mungu ndo anakuponya, maana daktari ametumiwa kama
Tuweke Mungu kando. Mungu yeye amesimama kwa ukuu wake, hata kama ni nini yeye anasimama. Nataka hapa kwa imani ya kibinadamu, kwa imani ya kidunia, kwa malengo ya wanadamu. Sababu kama angejua Mungu ndiye anaponya angeenda hospitalini. Kweli uongo? We. Nataka mimi niwaambia, mimi lazima nikuhubirie kiroho na kimwili. Zote lazima zitembee zote. Huyu mtu angekuwa anajua Mungu anaponya, angeenda hospitalini? We, bwana mmenyamaza. Angeenda? Angeenda. Sasa ameenda hospitalini, amepata daktari. Je, daktari ako na uwezo wa kumponya?
Si daktari naye anaomba Mungu, maana hata yeye
Kwa hiyo wewe ukienda kwa daktari ataanza, Baba, katika jina la Yesu, huyu mgonjwa amekuja kwangu, naomba umponye.
Haombi saa hiyo. Anatumia experience. Yaani Ana imani.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna kitu nataka hapa. Saa hiyo umeenda hospitalini, nini kinakuponya?
Madawa ndo anakuponya.
Bwana Yesu asifiwe. Dada sema na nguvu.
Madawa ndo anakuponya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si daktari.
Sasa daktari si ndo
Anakuandikia tu, amekupima, amekuandikia.
Sasa amekutupa akitumia ni shida.
Si dawa.
Kwa hiyo nini imekuponya, ni daktari ama ni dawa?
Dawa.
Imani yako ndio imekuponya.
Imani iko, imani tuweke kando. Nasema tukae kimwili. Mtu mpagani ambaye hajaokoka, hata wengine hawaombi, hata wengine ukimwambia waombe watoe sadaka hawatatoa kwa sababu wanaamini. Lakini wakienda hospitalini wakishatibiwa lazima walipe ile matibabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiweke kila kitu rohoni. Hello. Kuna mtu mwingine hata ukimwambia mimi ni mchungaji, atakwambia wachungaji wa siku hizi, sababu kuna wale walimkosea. Sasa anakuja anabandika wote, Amewachukia.
Amewachukia.
Sasa tunakaa na huyo mtu ameenda hospitalini, nini itamponya? Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyu mtu ameingia hospitalini, daktari akamuuliza unaumwa na wapi? Akasema naumwa na tumbo, naumwa na nini, naumwa na nini. Akishasema chenye anaumwa nacho, daktari atamwandikia dawa ambazo zinaambatana na ule ugonjwa ambao amesema.
Swali la pili, ni mgonjwa atameza dawa ama ni daktari atameza dawa?
Ni mgonjwa ndo atameza dawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mgonjwa atameza dawa.
Haleluya. Na mimi huduma yangu iko hivyo. Mimi sitameza dawa ili wewe upone. Nataka wewe mwenyewe umeze dawa ikusaidie upone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Katika hospitalini daktari ataandika na akupe dose, akwambie enda, ukimaliza hii dose utarudi tuone unaendeleaje. Kama itakuwa haijakuwa sawa, tukubadilishie nini? Dawa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unasema Mungu ako hapo, eh? Bwana Yesu asifiwe. Kama daktari amekwambia enda umalize hii dozi, ukimaliza alafu uje, kama hii shida itakuwa bado inaendelea, tukubadilishie dawa. Na wewe utakuwa hivyo, uende utameza dozi, ukishamaliza lazima urudi kwa daktari umwambie vile mahali umefikia na mahali unaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikienda nyumbani unakuta watu wanakuja kuniuliza maswali mengi, na yale maswali wanauliza ni mambo tunaongea tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikuta nimeenda Nairobi kufanya huduma, kuna nyumba ingine naingia hata sifanyi huduma. Bwana Yesu asifiwe. Tunapiga tu story, baada ya kupiga story tunaomba ombi fupi tu hapo, alafu mimi naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nakuta mtu ameingia anasema kichwa kinaniuma. Hehe. Namuuliza kimekuuma siku ngapi? Anasema kimeniuma siku kadhaa. Halafu swali langu linakuwa, umewahi mwambia Mungu? Mungu anajua. Ai we. Kwa hiyo Mungu anajua, hata kama anajua, mbona akasema njoo tusemezane? Wewe umemsemezana na nani? Bwana Yesu asifiwe. Njoo tufanye nini? Tusemezane, kwa sababu lazima msemezane ndio kile unaotarajia kifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ha, mwingine nikamuuliza, we unasema mguu na kuuma, hebu simama. Akasimama. Hebu fanya hivyo, kiambia Mungu, yani maana ukikanyaga sana unasikia uchungu kabisa hapo. Sasa shikilia hapo, uongee na Mungu maneno yako. Kwa hivyo utumie ule uchungu kwa kuomba, sio utumie uchungu kwa kunini, kwa kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipomwambia nikamwambia, wewe ndio unasikia uchungu, mimi sisikii uchungu, mimi niko sawa, lakini wewe ndio unasikia uchungu. Sasa nataka unachechemea. Sasa sitaki uchechemee, nataka utembee vizuri. Sasa ule uchungu nataka utumie kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akatembea, nikamwambia sitaki uchechemee, nataka utembee. Nataka maana unasikia uchungu ndio uambie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikanyaga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, alipofika saba aliruka juu na kuanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijaomba, nimemwelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwelekeza vile atafanya. Na baada ya hapo, baada ya maombi, saa hii anatembea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa lazima, unajua watu wanaenda makanisani wakiamini imani nyingine ambayo mimi sielewi, lakini Mungu yuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unaenda kuomba, roho yako imebeba watu na unataka upone. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome hapo. Seme haraka tuende tujifunze kile Mungu anasema.
Haleluya. Msikilize kwa makini kuanzia mstari wa kwanza.
Nehemia 2.
Eh? Yeremia 4.
Yeremia
Nini? Nehemia 4 kuanzia 1. Mlango wa 4 kuanzia 1.
Lakini ikawa Sanbalati
Lakini ikawa Sanbalati
aliposikia ya kwamba tulikuwa
aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta,
tukiujenga ukuta, akaghadhibika,
akaghadhabika,
akaingiwa na uchungu sana,
akaingiwa na uchungu sana,
akawadhihaki
akawadhihaki Wayahudi,
Wayahudi, akanena mbele ya nduguze,
akanena mbele ya nduguze
na mbele ya jeshi la Samaria,
na mbele ya jeshi ya Samaria,
akisema, Wayahudi hawa
akisema, Wayahudi hawa wanyonge Wanafanyaje?
wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma?
Je, Watajifanyizia boma?
Watatoa dhabihu?
Watatoa dhabihu?
Au watamaliza katika siku moja?
Au watamaliza katika siku moja?
Je, watayafufua mawe katika chungu?
Je, watayafufua mawe katika chungu
hizi za kifuzi?
Hizi za kifuzi?
Nayo yameteketezwa kwa moto.
Nayo yameteketezwa kwa moto.
Basi Tobia Mwamoni
Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga,
alikuwa karibu naye, asema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha,
angepanda mbweha,
angeubomoa ukuta wao
angeubomoa ukuta wao Wa mawe.
wa mawe. Sikia, ee Mungu wetu.
Ngoja kwanza, shikia hapo. Sasa tunataka sisi tumwambie Mungu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Uko na mimi ama uko kando?
Tuko hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapa sasa, huyu alipoona wanajenga, huyu Sanbalati alighadhabika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ili mtu akuongelee, ili mtumishi akuongelee, lazima kuna ghadhabu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipoghadhabika, yaani ni ile sasa, Biblia inasema vizuri, Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana. Kama hawa watu hakuna kitu wanafanya, uchungu wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama hawa watu hakuna kitu wanafanya, uchungu ni wa nini? Uchungu ni kwa sababu anajua hawa watu wakiendelea hivi watashinda, lakini ule uchungu anautoa kwa njia ya kejeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule uchungu anautoa kwa njia ya kejeli kwamba hawa watu, hey, yaani huyu ameongea mambo hapa, naomba Mungu akusaidie jamani, kama unanisikiliza, sababu mimi huwa sijui nahubiria nani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui nahubiria nani, lakini mwenye nahubiria naomba unisikilize. Sikiliza, usikize adui vile anasema ya kwamba tunaujenga ukuta, akaghadhabika, akajawa na uchungu sana. Aliposikia tu kanisa la Superpower limepata uwanja Eldoro, akaghadhabika, akasikawa na uchungu sana,
Akatudhihaki.
Akatudhihaki. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ujumbe hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia kweli? Yaani aliposikia tu Superpower wamepata uwanja Eldoro, akaghadhabika, akajawa na uchungu sana, eh? Akatudhihaki, eh? Akawadhihaki akinena, Mbele ya nduguze. Sababu huyu mtu anadhihaki, lazima kuna watu wanaongea kwa zile vikao vyao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa vile vikao vyao. Kwa hiyo waliongea mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge
Wanafanyaje?
Wanafanyaje hawa?
Wanyonge.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wa superpower wanyonge wanafanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anauliza, lakini mwanzo alikuwa na uchungu, kumaanisha kuna kitu amekiona. Sasa anaongea ili apate support.
Waliongea, walisema.
Bwana Yesu asifiwe.
Boma.
Sasa sikiza, hebu soma hapo.
Watajifanyizia boma.
Watajifanyizia boma,
Watatoa dhabihu.
Ai, ai, ai. Watatoa dhabihu
Au watamaliza katika siku moja?
Au watamaliza katika siku moja? Yaani huyo adui sa kwa vile yeye anatoa sadaka, kwa vile yeye anatoa mifugo yake, kwa vile yeye anatoa pesa zake, anakuangalia vile wewe unaishi, anasema huyu hata sadaka anatoa kweli?
Oh,
Bwana Yesu asifiwe.
Imeendana hiyo.
Huyu kulingana na haya maisha, kila saa naombaomba, hata sadaka anatoa.
Madharau.
Huyu
Mnyonge.
Mnyonge,
Ni kweli. Ni kweli.
Kila siku uko kwa vibarua,
Za 200.
Ni unabii.
Unatoa sadaka.
Walitudharau. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua wale, kuna yule aliyeanzisha anajua superpower ni kuongea nini. Sasa anaghadhabika ili isipate upenyo, lakini chenye anasema niulize, unakubaliana na hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kwanza wachawi wanaamini huwezi toa sadaka.
Imani yao hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Na madharau.
Je, hii kanisa la mabati kwa wanahubiria kwa vibanda watajenga?
Watayafufua mawe.
Watayafufua mawe
katika chungu hizi za kivuzi.
We, unajua hiyo chungu ni vipi? Ni mawe ambayo yamechomwa chomwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu wanaangalia wale watu ambao wanakuja kushiriki superpower, wakiangalia shida zenu wanajua hata sadaka hamwezi toa. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua hata kujenga hamwezi jenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna vile wamewaweka na wao wanatoa kulingana na uchawi wao, wao wanatoa kulingana na madhabihu yao, wao wanatoa kulingana na imani yao, halafu wakikuangalia
Wakuona mnyonge.
Wanakuona mnyonge, Hauna kitu.
Hauna kitu. Wao ndo wanavyo. Na madharau.
Haleluya.
Kweli.
Yaani huu mstari wa pili mimi unanishangaza sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma huu mstari wa pili, naomba usikilize huu mstari wa pili.
Akanena mbele ya nduguze
Akanena mbele ya nduguze
na mbele ya jeshi la Samaria
na mbele ya jeshi la Samaria akisema,
akisema, Wayahudi hawa wanyonge
Wayahudi hawa wanyonge Wanafanyaje?
wanafanyaje?
Yaani anajifanya hajui chenye mnafanya. Haleluya! Yaani yeye ndiye anajifanya hajui chenye nyinyi mnafanya. Ehe.
Je, watajifanyizia boma?
Je, watajifanyizia boma? Ehe.
Watatoa dhabihu?
Watatoa dhabihu
Au Watamaliza katika siku moja?
Au watamaliza katika siku moja?
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi?
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi?
Nayo yameteketezwa kwa moto?
Nayo yameteketezwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani
Habari ndio hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia hayo mambo?
Mm.
Sasa kama unataka kuendelea, lazima uzingatie huo mstari wa pili unasema nini.
Umesikia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu huyu mtu ananena mbele ya nduguze, huyu mchawi ananena mbele ya wachawi wenzake, huyu mganga ananena mbele ya wachawi waganga wenzake, hao wenye madharau wanajenga wenye madharau wenzake, huyu mwenye kanisa ananenea, anaongea mbele ya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye mwenyewe akiangalia Eldoro anashangaa kunaendaje. Akaiangalia maisha yako anashangaa unatoboaje. Bwana Yesu asifiwe. Sababu akikuangalia hata nyumba una, akikuangalia uwanja una, akikuangalia ni vibarua kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi watumishi wote tungekimbilia mjini, nani ataokoa huku chini? Bwana Yesu asifiwe. We, nani ataokoa Eldoro? Sisi wote tukimbilia wapi? Nairobi, Mombasa, nini? Nani ataokoa Eldoro?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu unaweza kuta mtumishi ako na watu kanisani, lakini hapo hapo kanisani kuna mtu hajiwezi kabisa, analala njaa, hana shamba, hana mahali ambapo hana mahali anaweza enda na apate chakula, lakini anamwambia Mungu atakutendea kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana? Sasa unakuta kwa vile mimi niliwaambia Mungu alisema ya kwamba ananituma Eldoro, watu wa Eldoro wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la pili akasema kuna watu wanaishi Eldoro ambao hawafai kuishi Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanaishi Eldoro na hawafai kuishi wapi? Eldoro. Na mmeshuhudia Mungu ameshapeleka wengine wamefanikiwa, wakupata kazi wamepata kazi, wakurudi kwa ndoa zao wamerudi kwa ndoa zao.
Amen.
Kwa sababu hao watu ni baadhi ya wale Mungu alisema hawafai kuishi Eldoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe una thibitisho ya hilo? Kile Mungu alisema akinituma, wewe una thibitisho?
Nayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana niliwaambia sitaki ya Western, ya Western tutapiga tu story. Sababu sioni siku ile utaenda Western. Hiyo sioni, labda jambo Mungu afanye miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko kwenu.
Mimi nitapanda ndege.
Huyu amesema atapanda ndege. Mungu amesikia.
Nitaenda ng'ambo.
Mimi nitaenda
Bwana Yesu asifiwe.
Kama Western tutaenda.
kwa gari, si kwa ndege. Hapa Western tu.
Tutaenda huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Ulaya
Kwa sababu ukiangalia ndio utoke Taveta kwako ufike Western lazima uweke 10,000 ziishe tu barabarani.
Sawa, atakuwa masongo.
Naeka. Tunaweka pasta.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana?
Mm.
Na ndio maana niliwaambia kama ni ushuhuda ni wa hapa hapa Eldoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Yesu alisema amekuja kwa wale waliofungwa wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani kabla sijakuja Eldoro, wale ambao wametoka walikuja tukashiriki nao siku za miezi ya kuhesabu na wakarudi kwa ndoa zao.
Hawakuwa kwa makanisa.
Walikuwa
Na kwa nini walikuwa warudi kwa mandoa zao?
muda wa Mungu walikuwa hawajarudi kwa nafasi zao, hawajitambui nafasi zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu najua unakuta mtumishi amesimama. Wewe sasa unajua kuna Mungu atusamehe, lakini watumishi ndio tuna saa nyingine tunapoteza watu.
Watu hawajitambui.
Bwana Yesu asifiwe.
Mahali mtu alitakiwa asimame kwa nafasi.
Mtu ametoka kwa ndoa yake, badala mtumishi ang'ang'ane huyu mtu ajue ile ndoa ya huyu mtu iko na shida gani, yeye anamwambia hula hakuwa ubavu wako, sasa ubavu wako ndio huu hapa.
Anamtoa kule anamleta huku.
Kila mtu na ubavu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Kila mtu na ubavu wake.
Sasa umezaa watoto huko, ni wa baba, ni wasichana, wameolewa, unaambiwa
Yuko kwa.
Huu si ubavu wako.
huu si ubavu wako, uache watoto uje kuanza ndoa ingine. Hiyo ni nini?
Hiyo ni madhabahu ya watu.
Hiyo ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Madhabahu ya watu.
Amen.
Amina.
Sababu najua hiyo roho ndio inatawala, kwa sababu kwa kijiji hiyo roho ndio inatawala. Hata mtu ako na watu ambao hawako kwa mabwana, lakini yeye hata ashughuliki na wala hata aendi kwa boma, aende aulize hapa kuna shida gani, ili apate picha aanze kuomba.
Hana huo muda.
Hana huo muda. Ni wewe uje, mimi niko na kitabu changu kikubwa, nijue unatoa fungu la 10 ama utoi. Nimeandika majina.
Uko kwa kikundi ama uko kwa kikundi?
Uko kwa kikundi ya kanisa ama hauko?
Kama huko ukipatwa na kitu unatengwa.
Unatengwa kando.
Hawakujui.
Bwana Yesu asifiwe.
Sababu wewe uko kwa chama.
Tumeelewana? Sasa mimi naangalia fungu la 10 ama niangalie maisha yako?
Angalia fungu la 10. Unaangalia fungu la 10.
Wanaangalia pesa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulete pesa.
Wanataka pesa wafanye mambo yao.
Wanataka pesa.
Wafanye miradi. Unachelewesha miradi ya watu.
Eh?
Eh? Sasa wewe hutoi pesa.
Hawakujui.
Unafanyaje hapo katikati ya wenye pesa?
Bwana Yesu asifiwe.
Na wewe ni maskini hauna hata chochote.
Sasa na unakuta na wao wamefungiwa mahali pale, hakuna mtu anajiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana hapa Semarada anasema hawa watu wanyonge.
Watafanya aje? Watafanya nini?
Hawa watu wanyonge.
Watafanya nini?
Kwa nafikiria watajenga.
Watafanya nini? Watafanya nini?
Eh?
Kwanza wanatoa dhabihu.
Kwani hawa watu wanatoa dhabihu?
Kwa hivyo nitaka tuktolee Mungu dhabihu.
Wanatoa.
Hawatoi.
Hawatoi.
Hawatolei Mungu dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu akikuangalia kijijini, anaangalia maisha yako, alafu ana huyu mtu hata anaenda kanisani, huyu anatoa sadaka kweli?
Hatoi.
Huyu
Yaani anakulinganisha na hayo maisha.
Hatoi.
anakulinganisha na yale maisha ambayo unaishi.
Anaona tu utakaa pale.
Anaona tu wewe
Au hakuna siku utatoka.
hakuna kitu utatoa hapo.
Anakuona tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nashukuru kwa maono kwamba hapa ni kisima cha maji masafi. Bwana Mungu akubariki, akuongezee maono tena sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwingine aliona Jumapili, Mungu tena muongezee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi niliwaambia ya kwamba sijakuja kufunga huduma ya kila mtu, na sijakuja kufunga huduma ya mtu yeyote. Nataka huduma yako ifanye kazi na huduma yangu ifanye kazi. Na hata ukionyesha ndoto ya aibu, njoo niambie. Si vitina ya mjiji ya kijijini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitina ya kijijini ukisikia wananiongelea, waambie, ambia tu Mungu kimoyomoyo, Mungu wasamehe.
Hawajui.
Hawajui yule wanayeongelea.
Hawamjui. Wangemjua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Using'ang'ane kwamba mnasema mtumishi wangu. Mimi sitaki kuwa mtumishi wako, nataka kuwa mtumishi wa Mungu.
Ni kweli.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi si mtumishi wa mwanadamu hapa.
Ni kweli.
Mimi ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kila wakati hata nikisikia mtu ameniongelea, huwa naambia Mungu kitu kimoja.
Sikia.
Hapa inaonekana sijafikia katika utumishi wako.
Sababu Biblia inasema usimnyoshee
Kidole.
Kidole.
kidole mtumishi wangu.
Mtumishi wako.
Kwa hiyo mimi nikiwa mtumishi wa Mungu, ukininyoshea kidole, kile kitakupata utahadithia, ama wewe ukikosa kuona majirani watahadithia.
Watahadisi. Wanahadisi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaweza kosa kuona, lakini majirani wataona. Sasa huwa naambia Mungu, nawaambia kweli, naona hapa umenikubali mimi kuwa mtumishi wako, lakini angalia huyu mtu vile anateseka, naomba umkomboe atoke kwenye hii shida. Hata kama alinikosea, hata kama aliniongelea, hii ni kawaida ya wanadamu. Na hata Yesu aliongelewa, lakini alisema wasamehe, hawajui.
Kile wanachokifanya.
Watendalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukisikia wanaongelea, hebu nirudi hapa. Hebu sasa soma huu mstari, usome kama ni wewe unaambiwa. Soma namba, nataka usome kama ni wewe unaambiwa.
Soma namba 3.
Wapi?
Namba 2.
Soma hiyo namba 2.
Akanena mbele ya ndukuze
Akanena mbele ya nduguze
na mbele ya jeshi la Endoro.
Ehe.
La Samaria.
Kabisa.
Anza akasema.
Jeshi la Samaria.
Anza hapo akasema.
Akisema,
Ehe.
Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
Sasa hapo sema akasema.
Mimi
Sasa useme jina lako. Sawa, akasema huyu Pastor Amiri mnyonge.
atafanyaje?
Huyu Pastor Amiri mnyonge na washirika wake wanafanyaje?
Huyu fanyaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na washirika wake wanafanyaje?
Tena na washirika wake.
Bwana Yesu asifiwe. Ehe, rudi sasa, ungeendelea, mstari bado unaendelea. Ehe.
Je, watajifanyizia boma?
Ehe. Sasa wacha boma, kanisa, weka kwa boma, weka kanisa.
Watajifanyizia kanisa?
Eh.
Watajenga kanisa?
Tutajenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hao wanyonge watajenga kanisa hawa.
Watajenga kanisa.
Ehe.
Hawa wa superpower wanatoa dhabihu.
Hawa superpower wanatoa dhabihu.
Tunatoa.
Eh?
Tunatoa.
Wanatoa dhabihu.
Yes.
Yaani mtu ni kama yani amewadharau mpaka amesema hamwezi toa dhabihu.
Kabisa.
Hatutoi.
Amewadharau, ameona hamna, hakuna kitu.
Yeye ndo anaona hatutoi, lakini Mungu anaona tunatoa.
Hakuna kitu.
Maana hata mwingine aliniambia hivyo, una pesa wewe?
Oh, kumbe tunaongea ile iko eh.
Wanatudharau pasta.
Mbona
Tena mtu
Mtu
unatudharau kiasi hivyo
ameokoka
akikuona hivi anakuona wewe
lakini?
na ni mwanamke wa pasta.
Mbona hiyo kanisa, mbona kanisa yetu
wanakuona una maana.
Una pesa wewe?
Kwa hivyo sikiza, kama mke wa pasta anaweza akakwambia hivyo, je, pasta, si kuna story wanaongelea, ndio
Una pesa wewe? Eh, una pesa?
Wanakusema.
inabidi Mungu atoe ije live usikie.
Na mimi nikamjibu nikamwambia mimi sina pesa.
Yeah.
Lakini katika macho ya kimwili ndio unaniona sina pesa.
Yeah. Ehe.
Lakini macho ya kiroho nina pesa.
Amen.
imejaa.
Akanyamaza, akainamisha macho yake chini. Na ni
Pesa ni nyingi. Pesa tuko nazo nyingi sana. Tuko na pesa mpaka tuko na pesa mpaka tunaumwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mpaka leo wananiangalia wanasema mama huyu.
Sisi wana superpower tuko na pesa mpaka tunaumwa.
Wanatudharau pasta. Mtu anaona hata ukipita mbele yake yani ni kama hauna,
Hauna chochote.
Bwana Yesu asifiwe.
hauna maana. Yeye ndo ana maana.
Yaani anaona wewe huwa unatoa dhabihu. Ehe.
Dhabihu kweli.
Hebu endelea.
Ni wanadamu.
Hao watamaliza katika siku moja.
Au watamaliza katika siku moja. Ehe.
Je, hawa wana superpower watayafufua mawe?
Ehe. Hao wenye superpower watayafufua mawe. Unajua kufufua, unajua mawe katika lugha ya kibibilia ni kwamba si unasema, unasikia wakasema roho ya jiwe.
Katika
Umewahi sikia mtu akiomba ondoa roho ya jiwe weka roho ya nyama?
Wanasema.
Sasa Roho ya jiwe ni kwamba unahubiria mtu ambaye hasikii,
Ana roho ya jiwe, roho ngumu.
roho ngumu.
Haisikiagi.
Hata ukimwambia Mungu anaweza, hiyo anasikia asubuhi.
Ameweka, amekaza moyo.
Amesema hakuna, mimi ni nguvu yangu ndio nafanya kazi hapa.
Hakuna. Hakuna Mungu.
Mungu hakuna Mungu, siku Mungu amekuja kunilimia shamba.
Hakuna.
Yaani ile roho ngumu ya mawe.
Roho ngumu.
Je, huyu pastor wa superpower atafufua hayo mawe?
Atafufua kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawe ambayo yamechomwa na moto.
Yaani hiyo roho ngumu iko ndani ya
Bwana Yesu asifiwe. Kuchomwa na moto ni zile vitu wamewaganga wakiteketeza wakiapizia majina lako kwamba huyu tumemaliza. Sasa umechomwa, sasa hata ukisikia injili ya ushituki.
Uko hapo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwingine ni jiwe, anajua mistari yote. Ukimwambia Luka anasema, nakwambia hata Mathayo anasema hivi. Ukimwambia Mathayo anasema, nakwambia hata Zaburi anasema hivi. Yaani anajua mistari yote. Hiyo ni jiwe ambalo limechomwa kwa moto.
Hataki kuambiwa.
Haitaki.
Hataki, yeye ndio kusema.
Yeye ndio kusema.
Yeye ndio anaambiaga watu. Yeye ambiwagi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata atakuhubiria na yeye haendi kanisani.
Kwa sababu amepewa kitajiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mwingine atakwambia hata wale ambao hawajaokoka ndio wanafanikiwa. Wenye wanaenda kanisani ni masikini
Ni maskini.
Na ni wanyonge.
na ni wanyonge,
Kwa hivyo wenye tunaenda kanisa
hata hawatoi sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kwa hivyo ni watu wakae nyumbani.
Wacha niwape siri moja hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua niliwaambia hapa nafundisha mafundisho ya kitumishi. Wacha niwaambie siri moja hapa. Katika maombi kuna siri. Na hiyo siri watu wengi hawajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi na kutoa ni mtu na ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Ombi na sadaka ni mtu na ndugu. Kama utakuja kwangu nikuombee, alafu nikwambie toa 10,000 nikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninayekuombea nimeamini ukitoa 10,000 utapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ambaye nimekuambia utoe 10,000 utatoa kwa sababu mimi nimesema. Mtumishi alisema niende na ngapi? 10,000. Mtumishi amesema.
Amesema.
Nani amesema?
Ni mtumishi ndo amesema.
Mtumishi amesema.
Sio Mungu. Sio Mungu amesema.
Nani amekwambia? Si mimi ndio nimesema njoo na 10,000 nikuombee.
Ni wewe.
Nani amesema?
Ni wewe. Sio Mungu.
Ni Mungu ama ni mimi?
Ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa wewe utatii amri kwamba mtumishi amesema niende na 10,000 ndiye aniombee.
Ndio nipone.
Haleluya. Sasa baada ya wewe kutoa ile 10,000
Maembe ya wapi?
nitakuombea, na baada ya kukuombea utapona kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Sasa utapona kwa wakati ule, kwa sababu nimekuambia utoe 10,000 nikuombee, na ukatoa nikakuombea, ukapona kwa wakati ule.
Nilipona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kutafikia mahali usikie ni kama kakitu kanakuja, utasema fulani aliniombea, mbona nasikia hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na nimetoa pesa.
Bado ule ugonjwa utakurudia. Kwa sababu gani? Neema ya mtumishi ilisema utoe pesa akuombee, na alipokuombea ukaonekana umepona. Hata hiyo siku ukaonekana umepona na ukatoa ile pesa, lakini baadaye ugonjwa imerudi. Ile neema ulikuwa unatembea nayo ni neema ya yule mtumishi.
Neema ya mtumishi peke yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neema
Ya yule.
ya yule mtumishi. Na neema ya mtumishi inakuja kwa njia tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama neema ya Elisha. Aliuliza Gehazi, huyu mama ametuhudumia hizi siku zote, hebu muulize ako na tatizo gani tumwombee kwa Mungu.
Akasema
Mama alipoitwa akasema, mimi sina shida, niko na magari, niko na nyumba, nyinyi ndio mko na shida, ndio maana niliwajengea hapa, mkipita mfanye nini?
mkae hapo.
Haleluya,
Wapumzike.
Wakae hapo.
wapumzike hapo. Lakini Gehazi akasema, ndio maana wanapenda tuende huduma wengi. Nikiwa peke yangu sasa unajua mimi nikiangalia hivi na wewe uangalie hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana huwa anapenda tuende wawili watatu. Tukikanyaga ile ile nyumba, kuna we kitu utaona chenye mimi sijaona. Tutawasaidia kote kote. Sasa mwenye alisema alikuwa ni nani? Ni Gehazi, si Eliya. Elisha yeye alikuwa ameshasema anatamani zile, unajua kuna zile baraka za mtumishi. Unajua kuna vile unaweza toa sadaka, nisikie nimebubujika ndani ya roho, nataka kumwaga baraka. Sasa sitaki kumwaga baraka hewani, nataka useme kitu na mimi nitamke kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile sadaka Eliya alisikia amebubujika, anataka kumwaga baraka. Anauliza, uliza huyu mama tumwombee nini kwa Mungu? Hii sasa si ya Mungu, ni ya Elisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa uliza huyu mama tumwombee nini kwa Mungu? Mama akasema yeye hana shida, nyinyi ndio mko na shida.
Mimi niko na magari.
Haleluya.
Na kumbe hata mtoto hakuna.
Lakini sasa Gehazi akaangalia akasema, tangu tuingie hapa hatujawahi ona mtoto.
Sijaona mtoto.
Na mama hana shida.
Na mama hana shida.
Mama hana shida na magari na pesa. Ameridhika.
Yeye ameridhika, yeye hana shida.
Na mtoto hana.
Na mtoto hana.
Sasa hiyo magari kesho inaachwa na nani? Huyo mama alitekwa. Unaona?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana ona, mimi sitaki mtu aridhike, nataka kila mtu atafute. Naenda vipi, natembea vipi? Usikule tu kapilau ka siku mbili ukaridhika ukasema sasa asante Mungu. Jua ya kesho inakujaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio akasema mwite, mwite, mwite.
Akuje hapa.
Alipokuja akasema mwaka ujao wakati kama huu utakuwa umekumbatia mwanao.
Utapata mtoto.
Jamani. Na yeye hata akili haiko huko.
Akili haikuwa huko.
We.
Yeye akatajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwa napokea maono kote kote.
Amen.
Nataka nipokee maono yako, nipokee maono ya ule mwingine, nipokee maono ya ule mwingine, nije niongezee na yangu. Tukiweka pamoja, boma la mtu linakombolewa.
Ni kweli.
Kabisa.
Mtu anapona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuvunja madhabahu hayana formula.
Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unajua mimi hata mimi wanashangaa sijui niseme nini. Hati mtu anasema mimi najua kuvunja madhabahu. Madhabahu unajua kuvunja madhabahu.
Vunja madhabahu.
Kuna madhabahu moja ni pilau, madhabahu ingine ni nyama. Upishi ni sawa?
Hakuna.
Halo?
Sio sawa.
Haiko sawa.
Hauko sawa.
Haiko sawa.
Upishi ni sawa?
Uko tofauti.
Madhabahu ingine ni chai, madhabahu ingine ni ugali, madhabahu ingine ni sukuma. Upishi ni sawa?
Si sawa.
Hakuna. Hakuna ugali na
Kwa hiyo tunaweka viungo kwa pilau, tuweke viungo kwa ugali.
kwa mboga.
Haiwezekani.
Haiendi.
Haiendi, ugali ni ugali.
Haiendi.
Mbona unasema mimi nasikia wewe nataka kuvunjia madhabahu nini?
Chakula na
Niko na mbuzi mbili, moja na ndizi. Ana tena nakuambia vile anataka yeye.
Sasa yeye
Tengeneza vunja madhabahu.
hajui anafanya nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa yeye hajui.
Amina.
Eh?
Hajui.
Ni kama utoe mtu kwetu kule siku hizi, lakini siku hizi wamechanuka. Unajua mimi pilau ya kwanza, haleluya, pilau ya kwanza mimi kuweka kwa mdomo yangu nilikula Nairobi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na pilau ya Nairobi ukiambiwa bei utasema heri ninunue mchele nichemshe.
Inauzwa pesa nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Pilau ya Nairobi, uingie hoteli ya Nairobi useme unataka kula pilau, utasema heri ninunue mchele nichemshe.
Tutatembea siku moja.
Haleluya.
Ama ni 500.
Utakuta hata pilau sahani moja shilingi 500.
500. Hiyo 500 umenunua viungo, umeongeza
Sasa mchele kilo moja ni ngapi?
120.
Tuseme 120 ama 140. Nyama nusu kilo ni ngapi?
Nusu kilo si ni 350.
350. Tukiongeza kwa hii inakuja 500. Hiyo kilo moja si utakula wewe na familia kama watoto wawili watatu.
Utakula mshibe na
Lakini hiyo 500 unatoa kwako wewe mwenyewe na utakuta nyama umewekewa kama vipisi vitatu ama vinne.
Sahani moja.
Hiyo ni
Wewe mwenyewe.
Eh?
Hujakula na familia yako.
Wale watu ni wajanja. Hapo ndo wanatoa pesa ya kulipa stima, renti na mamaji, mambo mengi. Sasa unaona inabeba hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Faidisha ile chakula
Kwa hiyo unakuta katika kuvunja madhabahu, kila madhabahu iko na formula yake, na ndio maana huwa napenda kama ni kuvunja madhabahu, twende watumishi kadhaa, wewe chenye utaona useme, chenye huyu ataona aseme, chenye mimi nitaona niseme. Tukitoa kwa boma la mtu limefunguliwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Si tunatoka kwa nyumba naenda kupika pilau, ukifika kule ni ugali na sukuma.
Ugali na sukuma. Umenunua viungo vya pilau.
Nimenunua viungo vya pilau, tuwekee kwa sukuma basi.
Haviendi. Haviliki. Mpaka ukule pilau.
Eh?
Mpaka ukule pilau.
Haviendi.
Haviendi, lazima ukule pilau.
Na sasa mahali tumefika tumekuta ugali na sukuma, na wewe umebeba viungo.
Unatakikana ununue tomato. Changanya tomato. Hapo.
Unarudi na viungo zako.
Unarudi na viungo zako. Changanya sukuma.
Haleluya. Dada amesema unarudi na viungo zako havijafanya ka.
Havina kazi.
Lakini kama ungekuwa umeambiwa tunaenda kwa sherehe na wewe ndio mpishi, sasa ukae katika meza useme kama ni mimi ndio kwa upishi, hebu tunaweza kunaliwa nini? Waseme ni pilau, waseme hapa kuna wale wa kukula ugali, kuna wale wa kukula machapati, kuna wale wa kukula mchele mweupe. Sasa wewe mpishi waanze kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika kuvunja madhabahu lazima tuketi na mwenye boma atuelezee, tangu aone, aanze kuona, macho yake yafunguke, ni nini ameshuhudia
kwa maisha yake.
Mtoe pale chini kwa msingi wake.
Hiyo ndio sasa sherehe, atuambie saa ile mimi nilikuwa, babangu alikuwa anaenda kwa waganga. Saa ile mimi nilikuwa, kuna watu walikuja nyumbani wakachimbia kitu. Saa ile mimi nikikua, kuna watu fulani fulani waligombana na babangu. Saa ile mimi nikikua, mama aligombana na fulani. Sasa hizo tukinini hizo tunazikusanya zote, halafu tunaandika programu ya maombi, halafu tunaomba wote, na kila mtu maono yenye ataonyeshwa aandike chini. Tukikanyaga kwa ile boma, unakuta tumevuruga kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Msifikirie vile tulikuja kufanya krusedi mbuyu ikaanguka, usifikirie maombi ilianzia hapo.
Ilianzia mbali. Watu walifunga na wali na wali. Walijinyima wakakaa mlimani.
Bwana Yesu asifiwe.
Wamuulize Mungu ni kitu gani.
Na ndio maana unasikia msemo wa Superpower ni kwamba kabla tujaingia uwanjani tuko na bao ngapi?
Tatu.
Tatu. Sasa we kuja ukikomboa na sisi tunaongeza. Tayari tuko na tatu, huyo mtu utamshinda.
Makali hayo maombi, si mchezo. Hiyo ni moto. Hiyo haikuwagi mchezo. Hapa simame mtu hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii yenu hii yenye mnavunja hii, mimi hata nashangaa. Mtu anaingia tu dakika 2 ameshavunja madhabahu, ametoka na ng'ombe yake.
Ndio
Anaingia tu dakika 2 ametoka na mbuzi yake, ameshavunja madhabahu.
Ndio wanaacha watu wakifa. Familia zinaangamia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Maana
Sasa unaona sasa kuna mwingine alikuja kaniambia, sasa mtumishi, nifanyeje? Madhabahu nimevunja mara tatu, shida iko wapi? Huyu mtu amevunja madhabahu mara ngapi? Shida iko wapi?
Na shida haiishi.
Sinavunjwa safari moja tu.
Shida haiishi. Ndio shida inaongezeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamuuliza, yule alikuja kuvunja madhabahu, ulikaa naye chini ukampa historia yako? Hapana. Ha, yule alikuja kuvunja madhabahu, ni nini ulimwambia ndio akavunja madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yeye alikuwa amekaa kwa TV, mhubiri akahubiri kwamba ni kuvunja madhabahu, naye hakufuatilia mahubiri, naye akasema hata hapa kwangu nafaa kuvunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Anapata kitu kiko kwa TV. Anapata mtumishi na
Bwana Yesu asifiwe. Unajua yeye aliona kwa TV kwamba madhabahu ndio inatesa watu,
akaona kwake kumebeba.
Akaona hii shida yenye napitia hapa nafaa kuvunja madhabahu, na akakutana na mtumishi.
Wale wa mbuzi na ng'ombe.
Wale wa mbuzi na ng'ombe. Yeye hataki kuharibu muda. Hii sadaka imefunguka hapa ya shasha. Wewe vipi mama? Oh, najua nataka univunjie madhabahu hapa. Nakuja, nakuja. Sio na wasiwasi. Wewe uko na sadaka, niko na sadaka, sawa sawa. Tuombe. Ninavunja madhabahu za nyumbani, ninavunja madhabahu za wapi, ninavunja. Kuna madhabahu ingine haivunjiki. Ni wewe unaomba maombi ya kujitenga nayo. Sababu wewe unasema unavunja madhabahu na yule anayetumikia anajiuliza, huyu ameleta waombezi nyumbani, atatoa sadaka huyu? Atatoa dhabihu? Biblia imesemaje?
Ya kuvunja ile madhabahu. Ya kutoa ile madhabahu, maana inatolewa na sadaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Na kila sadaka ina jina, sio sadaka tu.
Huyu atatoa
sadaka.
Huyu atatoa dhabihu ya kuvunja haya madhabahu? Mimi kila mwezi natoa mbuzi.
Ama anatoa hata ng'ombe.
Kila mwezi natoa ng'ombe. Huyu ako na cha kutoa?
Pastor, si uzime hiyo mgurumo. Utamaliza moto.
Eh? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa nakuta huyu mtu amesha kureti vile huko. Bwana Yesu asifiwe. Amejua huyu hata akileta waombezi hapa, huyu hawezi toa sadaka.
Maana kuna mwingine alikufa tu kwa sababu ya hiyo.
Eh, alikufa. Hiyo makosa sana.
Kwa sababu sasa wale wa kule walitoa ng'ombe. Sasa waombezi wakiomba kweli walikuwa wanaonyeshwa ng'ombe. Lakini sasa ile familia sijui walishindwa kutoa, sijui ndio hii bibi haiko.
Sikiza. Kama wewe uko super power. Haleluya. Nisikie kwa makini. Ama unanisikiliza. Alafu usikie watu wa kwenu wamepanga program ya kuvunja madhabahu. Tunaelewana eh? Alafu usikie wanasema tumepata mtumishi fulani, hebu tuongee naye atupunguzie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atufanye nini? Atupunguzie hii pesa yenye mtumishi amesema ni nyingi sana, waambie atupunguzie. Yaani kabla hiyo kikao kijaendelea, waambie kama mko na hiyo akili, Madhabahu haivunjiki kwa hiyo design.
Mimi siko.
Vunjeni wenyewe.
Mimi siko hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Inavunjwa kwa design gani?
Sadaka ya madhabahu haipunguzwagi, ya kuvunja madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana?
Inatolewa nzima hivyo hivyo.
Sasa si mpaka Awaambie ni kiwango gani cha kutoa hiyo sadaka.
Haleluya.
Sasa washaambiwa ni ng'ombe.
Kama ni ya ng'ombe, kuna madhabahu ya ng'ombe, kuna madhabahu ya mbuzi, kuna madhabahu ya kuku.
Msichana eti alifanyiziwa hapa. Alifanyiziwa kwa harusi, alikuwa ameenda kwa harusi. Ndio chao ulienda ukapelekwa kuna madhabahu huko. Yaani Wale wakiomba wanaonyeshwa hivyo.
Kuna kitu alifanyia.
Sikiliza kitu chenye nitakana muelewe, mi nataka mkue kiroho. Kuna baadhi ya manabii wanatoa unabii wa ukweli na si wa uongo, ni wa ukweli. Haleluya! Lakini shida inakuwa sawa, huyu mtu ameona, je, ako na uwezo wa kuenda kuchukua?
Hana.
Wengine wanaona tu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kama nikisimama hapa mlimani nitaona ghorofa za town. Lazima niwe na pesa ya bodaboda ya kuenda town kuona hiyo ghorofa, kushika hiyo ghorofa na mkono. Na unakuta watu wengine wako na macho ya kuona town, lakini hawana uwezo wa kufika town. Na ndio maana huwa tunasema ukiwa mnabii lazima uwe na mchungaji, umwambie nimeona town, ndio mtumishi aende town.
Huwa anakuelekeza unabii vile umeona, vile umeambiwa.
Yeah.
Anakuelekeza. Maana nabii ni mtu wa kuelekeza. Unajua yeye anaona tu, lakini haezi anakwambia kitu fulani kiko mahali fulani, lakini yeye hana uwezo wa kufika pale mahali. Sasa anataka mtu wa kumsupport.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana ile maono unaletewa tu kama ndoto, yaani unaambiwa tu kama jokes, si joke, yaani unaambiwa vitu huwezi ukajua unaambiwa nini bila kujua unaambiwa nini.
Haleluya. Na ndio maana tukikanyaga kwa boma tunaomba, tukishaomba tunakuwa na kamkutano kadogo. Kama mtu ameonyeshwa chochote kingine cha kuongezea, aseme nimeonyeshwa kitu fulani kiko mahali fulani. Na sisi hatuendi kuchimba chimba kutoa. Zingine si za lazima za kuchimba, zingine ni ishara tu waliweka, lakini jini kuna mahali iko.
Kama ile ya kwetu ya mkufu ile tuliambiwa, hiyo ilikuwa inaangushaga bwanangu, tukaambiwa ilichukuliwa Zanzibar. Tunaambiwa ilienda kutolewa Zanzibar na ilikuwa ni mkufu, ilimtokea kwa tanuru. Na sisi tulikuwa hatujui. Sasa tulienda mara ya kwanza, tukaenda tukakata miti, tukaambiana tukate miti ya gunia 3 tupate pesa ya watoto, maana watoto walikuwa wadogo na walikuwa nasari. Tukakata hiyo miti tukamaliza. Hiyo siku tukatosha miti ya gunia 3. Sasa cha kushangaza tu, mti uko nyuma na sisi tuko hapa hivi. Bwanangu ako hapa na mimi nimesimama hapa. Tunatoa kasanzu hivi tu tupite. Twende hivi kwa miti sasa, twende pale hivi. Tukaandae chakula chetu, maana tulikuwa tunapika huko porini. Eti tu kusukuma kasanzu hivi. Mkono ulitoka hapo hivi ukavutwa. Ukapiga kwa ule mti kule. Mkono ukaruka. Ukapiga kwa mti. Pa! Miba. Sasa miba ilitoka na maganda yake. Miba huu ukapita hivi na mwingine ukapita hivi. Akaniita, nikashikilia mkono hivi ning'oa ile miba. Sikuona miba. Na miba ikaenda mpaka leo. Si ndio sasa wakaanza kufunika hiyo tanuru ingine kubwa. Ile ilikuwa ya gunia 50. Wakaanza akaita kijana mwingine kazini yangu wafunike hiyo miti. Hiyo tanuru ilivyoiva, huyo daktari alikuwa ametupa miti, sasa huyo aliuziwa hiyo shamba na baba, tukamuomba hiyo miti. Wakifukua ile tanuru pale chini, aliona kashimo hivi, kitu kimetoka pale hivi, kimejiviringa hivi. Akaambiwa na mwenzake, hichi ni kitu gani kinang'ang'aa hapa? Akasema, ah, mbona hii ni nyoka? Akaulizwa, ni nyoka gani hii ya shaba? Akaulizwa, hii kitu ni kama nyoka. Huyo mwenzake akachukua mti akafanya hivi, kufanya hivi, ule mkufu ukajinyoosha, ukajinyoosha, ukalala, ukajifunga round. Ai, wakashindwa ni kitu gani hivi. Yule mwenzake akashikashika akaacha. Bwanangu si achukue hicho kitu. Akafanya hivi, akasema hii ni ile mikufu ya kuvaliwa na wanawake, zile chain. Akavaa, kuvaa hivi, ile mkufu ikazunguka, wa ikajitoanisha, ikamviringa, ikaviringa chini. Ai, akasema hii ni mkufu ya aina gani? Akachukua ile kitu akaleta nyumbani. Hai, mimi hakuniambia, akaweka kwa begi, akasema ni mkufu, nikija atanionyesha, maana tulikuwa tunaenda kule, ile kijiwe ilikuwa kule nani Kilimanjaro ya Lotima kuokota ile mahindi ile ilikuwa inaokotwa kijiweni. Si ndio bwanangu akaweka ile mkufu ya hapo. Mimi nikakuja. Baada ya siku 2 nyumba inanuka pasta, nyumba inanuka. Tukasema hii kitu ni nini? Nikamwambia kuna kitu gani hapa? Akaniambia kuna kitu nilitoa kule kwa tanuru, Na nikaja nikaiweka hapa. Nikamwambia hebu tuanishe hiyo kitu, maana mimi nimechoka kutafuta panya kwa hii nyumba. Akatuanisha. Kutuanisha ni ile mkufu. Ile mkufu kuifungua hivi, ilimpiga flat, ilimtoa hapa mpaka mlimani. Akaenda kuanguka huko. Na akianguka huko anazimia, mnampekea pori mumtoe na aumii. Ndio hii ugonjwa unasikiaga ya moyo ikatokea hapo, na hiyo miba na kila kitu. Ndio shida ikaanzia hapo. Shida ikaanza kwa mtoto huyo mdogo. Walikuwa watu watatu, baba na yeye na mtoto. Walikuwa wanatakiwa waende watu watatu Freemason, na ni mtu alikuwa anawatoa, na huyo mtu ni wa nyumbani. Sasa hiyo ndio shida iko huko.
Haleluya.
Hiyo mkufu tunaambiwaga iko mlimani, maana hata si tulichukua tukaenda tukaitupa kwa korongo. Sasa tunaambiwaga ni nyoka kubwa ilienda kukaa mlimani. Sasa ikitakaga damu inakujaga kunywa watu, alafu inaenda. Hiyo ndio shida sasa. Sasa hiyo shida ilibaki kwa baba na kwa bwanangu, hao watu wawili.
Haleluya.
Hiyo ni nini sasa, Pastor?
Mimi hiyo hainishangazi. Mimi nimeona vitu za kushangaza. Wacha hii.
Yule mwanaume alikaa miaka 12 chini, akimwaga usana, akimwaga damu. Kidonda kinatoka mpaka nje.
Amen.
Huwezi ingia hata chumbani, anaoza. Huyu bwanangu huyu leo anapita hapa anaenda zake.
Haleluya. Niliwaambia tunaongea mambo ya Eldoro. Sitaki tuongelee mambo ya Western. Hapa hapa Eldoro.
Hapa hapa kwa wanyonge.
Na siku hizi hiyo nyoka nilikuwa naionaga kwa ndoto. Nikang'ang'ana nayo, nikang'ang'ana nayo. Siku hizi kuna siku ilikuja lakini ikajificha, haikujitokeza. Siku hizi inajifichaga.
Amen.
Haitaki kujitokeza mahali niko.
Ukipata kiroho utakuwa tunasikia kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tulikuwa na wewe pale kwa kurusedi. Uliona ule mbwa alikuwa amepaka wanja.
Unajua kuna mbwa alipitia hapo kaniuliza huu mbwa ni wa kwako. Basi sikutazama macho.
Alikuwa amepaka wanja kwa macho, tena kwa mdomo ready kabisa.
Basi hiyo si
hapa kwa macho.
Na wewe si mchawi.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa huko unajipaka wanja.
Haleluya.
Amen.
Mimi hapa nimewahi tembea hivi nikaona mbwa. Nikaangalia, unajua sasa nikakuwa makini sasa kuangalia mbwa ni wa design gani. Sasa alipoona nimemwangalia sana, akakimbia na akaenda kwa nyumba hiyo akasimama na mlango ukafunguka akaingia ndani ya nyumba.
Sio mbwa, ni mtu. Mtu amejigeuza mbwa alafu
Hiyo si ya Western, ni ya Eldoro.
Amejipaka wanja huyo. Huyo ni mtu. Mbona alienda kufunga mlango?
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si ya Western, ni ya wapi? Hapa Eldoro.
Na hicho kisiwa huyo mzee anasemaga yuko kwa kisiwa, na alivyokuja hapa mimi nilivyoomba nilikuja nikaonyeshwa kule yuko. Akilala anatamka maneno. Akilala mimi silali, nilikuwa nalala naye mpaka kuna kucha. Maana hivyo vitu vinamkujia, anaongea anaongea anaongea. Anasemaga anapelekwa kisiwa chenye maji. Sasa yeye anaambiwa aingie, lakini anang'ang'ana mpaka anarudi. Unasikia mpaka usiku anapiga ukunga.
Sasa ile kitu iko. Tunaona alipokuwa huku.
Alisema kila kitu. Mimi aliniambia.
Yaani tusema alipokuwa huku ni mzima kabisa. Lakini akirudi pale nyumbani
ana nani?
Ana nini? Sababu unajua ni kwa nini?
Anakaa mgonjwa.
Unajua ni kwa nini? Saila ako huku, maombi yenye naombwa huku inamsaidia.
Inamsimamia.
Sawa. Sababu ameshatoka kwa mazingira ya kwake, amekuja kwa mazingira mengi. Kwa hiyo hata ule ugonjwa utaona amepona kabisa. Lakini kitu itaikana kwa yale mazingira ya kwake, aombewe kwa mazingira ya kwake.
Atoke. Atoke huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Huko alimpeleka.
Unajua watu wamekoa kiroho kuliko Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya watumishi wamekaa wamekuwa kiroho kuliko Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Yesu alipoambiwa Lazaro amekufa, hakuomba akisema naomba Lazaro fufuka. Alifanyaje? Yesu alifanyaje? Alichukua hatua ya kufika mpaka mahali Lazaro amezikwa.
Alienda
akaenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa amelala kaburini siku hiyo.
Tumeelewana? Yule msichana alipokuwa amekufa hakusema tu we msichana fufuka. Alichukua hatua ya kufikia mpaka yule msichana. Alipokuta yule mama mtoto wake wa kipekee amefariki, aliangalia msichana maiti akasema amka. Hakusema wewe tunatuma roho.
Hamna roho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna huduma, kama ni mtumishi ambaye umemwamini, lazima akanyage katika boma, ndio zile vituko ziondoke.
Sasa yeye ananiita tu. Kazi akikaa ni kuniita tu.
Lazima akuite, sababu saa ile alikuwa Eldoro, saa ile maombi inaendelea, alipona kabisa. Sasa yeye ameamini maombi ya hapa inaweza msaidia.
Ananiita tu kila siku. Mpaka anaambia watoto wangu, kwani wewe mama yenu anakaa huko anafikiri mimi sikumzaa. Akuje, anajua mimi naendeleaje. Akuje anione. Sasa hiyo sasa na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukienda kumchukua kumregesha hapa na
Sasa ile kumsaidia lazima maombi ifanyike kule kwake nyumbani.
Tutaenda kwake. Maana yule ni mtu mzima, siwezi kukaa na yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Akae kwake. Sasa ni baba. Nakaanga naye tu.
Haleluya. Sasa ujue, sasa tulikuwa tunamalizia hapa. Baada ya Elisha kuombea yule mwanamke, akamwambia mwakani utapata mtoto. Baraka za Eliya zilifika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu yule mama alipopata mtoto hakumtafuta Elisha ampe shukurani kwamba mtoto ulioniambia Mungu amenisaidia nimepata.
Yeye akaona tu magari na
Yeye akaona sasa niko na mtoto wangu, sasa magari yako hapa, sasa mimi niko sawa. Hakuna kitu kilikuja jamani. Kuna mtumishi alitamka kuhusu huyu mtoto, nitampata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa ilibidi yule mtoto afe.
Ndio yule alikuwa shambani, ndio yule mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule mtoto alikufa, ndio yule mama akakumbuka kuna mtu aliniambia nitazaa, leo ataniambia.
Akakimbia.
Leo atafanya nini?
Ataniambia.
Ataniambia.
We?
Na alipokuja mbio akapiga nduru. Gehazi akauliza, we mama uko na nini? Elisha akamwambia muache, sababu hata mimi Mungu hajaniambia, hajaniambia.
Hajaniambia.
Lakini huyu anapiga nduru.
Hawezi sema kitu hajaambiwa.
Mungu hajafanya nini?
Hajaniambia.
Hajaniambia.
Naye mpaka aseme.
Mpaka sababu unajua kuna watu wanajua kwa vile mtumishi anaonyeshwa hii shida yangu mtumishi ameshaiona.
Ameiona.
Kumbe hata labda nimeiona kwa design nyingine. Lazima kuna shida nyingine lazima uniambie. Hebu angalia Elisha anasema wamuache, Mungu hajaniambia.
Hajaniambia. Na hawezi kusema kitu hajaambiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kulia ndiye akataja habari za mtoto.
Akalia mpaka
Eliya hakumwambia enda, mtoto atakuwa mzima. Walienda na yeye mpaka wakafikia ule mtoto.
Huduma hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanasema hamwezi.
Huduma ya guu kwa guu ya kufuatilia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaombea mtu akabarikiwa na akapeleka sadaka kwingine, kumbe Mungu anataka wewe uliyeomba upewe.
Unakuwa hivyo na ajui. Yule mtu ajui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama niko kwa kanisa na pesa nimepata nzuri na ninapenda mtumishi wangu na nimeombewa huko nje na ninapenda mtumishi akihubiri, sitampa.
Utampa.
Sitampa wewe mtumishi ambaye niko naye kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niwaambie, sadaka ya shukurani Inaenda mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la kumi ni la mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya shukurani, unashukuru kwa kile ulipata. Kwa hiyo kile ulipata, ulipata wapi? Hapo hapo ndio unafaa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana?
Sasa mtumishi, ngoja nikuulize swali. Sasa mimi unajua, sasa mimi natoaga mfano na mimi. Mimi unajua nikija kupokea mambo ya huduma, nilikuwa naambiwa niende kwa huduma na gairi. Naona ni story, naona si kweli. Najidharau. Nasema mimi kweli naweza enda wapi? Mimi ni mtu wa kwenda wapi kweli? Sasa watu watanionaje? Kumbe vile naambiwa niende, nikagaidi, nikashikwa na miguu. Mchungaji, miguu iliniuma mwaka.
Si wewe hutaki kuenda.
Nikija hapa nilikuwa nimelemaa miguu. Nilikuwa mlemavu wa miguu, siwezi kutoka hata kwa nyumba. Naanza kuburuza chini, kutambaa kama mtoto. Eh? Nilipoanza hiyo mambo ya kwenda, miguu mpaka leo ilipona. Siumwagi na miguu.
Amen.
Eh?
Mungu akikupa huduma lazima ufanye. Na ukitaka kukaa ndee, utakaa nyumbani na hakuna kitu utafanya.
Aliniambia ukikosa kufanya hiyo huduma nakulemaza mwaka mzima, utakaa kwa kitanda na ukitoka hapo utabambuka maganda kama nyoka, utayaacha kwa kitanda. Mungu aliniambia hivyo. Na akaniambia utaenda, na ukikosa nitakufanya bubu na nikufanye kiwete. Hautawahi kuongea.
Haleluya.
Eh?
Si tunaelewana?
Hiyo ni nini sasa?
Hiyo ni huduma.
Wa?
Na mimi madamani nilisema mimi sitaki kufungia huduma ya mtu yeyote.
Na mbona akanipa na hasira? Ama ni ile nilikuwa na kiburi. Unajua nilikuwa na kiburi sana. Nilikuwa na kiburi kibaya.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka kila mtu afanye nini? Akae kwa nafasi yake.
Nakwambia mchungaji, nilipona miguu.
Amen.
Siumwagi na miguu mpaka siku hizi.
Amen.
Eh?
Ni shangwe kusikia hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa soma mstari wa 4. Sasa ombi lako sasa. Wewe ambaye yule jirani anakuambia huwezi toa sadaka, huwezi toa dhabihu, huwezi jenga kanisa. Sasa sikia.
Sikia ee Mungu wetu.
Sikia ee Mungu wetu.
Maana tunadharauliwa.
Maana tunadharauliwa.
Ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao.
Ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao. Unajua ni wao wanashutumu. Hata sisi hatuwazi kuwahusu, lakini wao wanawaza kutuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile wanachotuwazia ndio tunawarudishia.
Ukawatoa watekwe katika nchi ya uhamisho.
Ukawatoa watekwe katika nchi ya uhamisho. Ehe.
Wala usisitiri uovu wao.
Wala usisitiri uovu wao.
Wala usifutwe dhambi yao.
Wala usifute dhambi yao Mbele zako.
mbele zako.
Si dhambi yetu, dhambi ya kwao ambao wanatuletea mashutumu.
Kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaogonjeka. Wanaogonjeka.
Hebu soma hapo vizuri. Maana hebu
Kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
Kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
Basi
Basi
tukaujenga ukuta.
Tukaujenga ukuta.
Nao ukuta wote ukaungamanishwa.
Nao ukuta wote ukaungamanishwa
kiasi cha nusu ya komo chake.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona, kwa vile watu wamedhihaki kwamba hawa watu hawawezi jenga, hawa watu hawawezi toa dhabihu, hawa watu hawawezi toa sadaka, kwa vile wamesema hivyo, sasa hao mashutumu tunawarudishia. Kama kanisa lao wanatoa sadaka nzuri, Kuanzia leo Mungu awasaidie.
Awasaidie kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana ni wanadamu. Hawana ukweli kwa Mungu.
Haleluya. Unajua mimi sipendi kuombea mtu mabaya.
Ni wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nikosewe vipi,
Ni kweli.
sipendi kabisa kuombea mtu mabaya, sababu mimi nataka Mungu anisamehe. Sasa nikikuona, Biblia inasema vizuri, tusiposamehe hatutasamehewa.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wenye wananiongelea, mimi nawaambia Mungu wasamehe, sababu mimi najua kuna wachungaji wanahubiri kwa ajili ya sadaka nzuri.
Na ukiwa huna roho ya
Kuna wachungaji wanahubiri kwa ajili ya jengo nzuri la kanisa. Kuna wachungaji wanahubiri kwa sababu maisha yao ni mazuri, lakini wakipungukiwa, hao ndio wenye dhambi wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Heri wewe unamtumikia Mungu na hauna chochote. Kwa hiyo ukija ukabarikiwa, Mungu akupe ufahamu, ujue nimebarikiwa sababu ni Mungu amenitetea. Na ndio ile pesa utakuwa umebarikiwa nayo, na ndio maana maono inasema sisi hapa tuko na uwezo wa kujisimamia. Sasa ile pesa utabarikiwa nayo, kuna vitu utanunua kanisani.
Tumeambiwa tuna uwezo wa kujisimamia tukafanya huduma.
Ama ni mimi nimekwambia maono?
Na tuwe na vyombo vya kanisani.
Ama ni mimi nimekwambia maono?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kisima ni kisafi, kina maji masafi.
Haleluya.
Amen.
Kisima kuwa na maji masafi ni kwamba hapa mahali ni patakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia imesema yale mashutumu ambayo wanatushutumu nayo itawarudi,
Itawarudia.
Na zile dhambi ambazo hata wao wenyewe wanajua Mungu ameshawasamehe, Mungu akumbuke hizo dhambi na asifute, zirudi.
Kabisa. Kabisa. Hey, jamani.
Mungu wasamehe jamani. Hiyo ni hatari.
Bwana, huo ujumbe hata jana kwa matanga ndio huo ulikuwa.
Huo ujumbe ndio ilikuwa.
Watu wasameane, watu wapendane. Hiyo ujumbe ndio ilikuwa huko. Na watu wakaambiwa waende makanisani. Na watu wafunge ndoa. Maana ndoa ndio Mungu anajua. Uwe mambo mengi, wewe jana kuliongelewa huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanasema watu wafunge ndoa, maana ndoa hujasimama pale kwa madhabahu, hujapewa bibi na hujapewa mke. Ile madhabahu ndio inakupa baraka. Sasa Kitabu.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu nataka mjue hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu nataka mjue.
Mjue.
Mimi nimeoa. Mimi kwanza natoa mfano na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilioa kabla sijamjua Mungu. Tumeelewana? Nimekuja kumjua Mungu huku niko na mtoto mmoja au wawili.
Uko na familia.
Haleluya. Kwa hivyo nifukuze huyu mke nioe sasa yule ameokoka?
Si unaambiwa sasa huyo mfunge ndoa. Msomewe ile kitabu, ile mulishwe kile kiapo cha Biblia.
Na Sasa wewe unasema tufunge ndoa.
Watu.
Baada ya kufunga ndoa hakuna msharati katika hao waliofungiwa ndoa.
Wako tele.
Hawa hawa ambao wamesomewa kitabu na wakafungiwa, wakasema sasa kuanzia leo huyu ni bibi ya huyu, hakuna msharati.
Wako. Wako.
Halo. Na ndio maana kijijini wanasema watumishi ni washarati, wa praise and worship ni washarati, sijui wa kikiani. Sasa hao ndio wanaharibu makanisa hata yale ambayo yamesimama.
Ni kweli. Maana wanaona usharati wao, kila mtu ana usharati wao.
Haleluya. Kwa vile yeye ni msharati, anaona tu kila mtu ni msharati.
Anawapaka mbegu yake mbaya. Na ni mbaya sana.
Kwa vile yeye hawezi maliza hata bibi bila bibi, hawezi maliza wiki moja bila bibi, yeye anaona tu na huyu naye lazima yuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia Inasema alichounganisha Mungu
mwanadamu asitenganishe.
Mungu aliunganishia wapi?
Duniani.
Haleluya. Huyu anaunganishwa na nani?
Huyo nani? Huyo mtu.
Hao wenye wanafunga ndoa.
Wanaunganishwa na mapadri na mapasta.
Alafu usharati.
Unatoka hapo hapo.
Usharati unatoka hapo hapo.
Si wanadamu basi.
Ni wanadamu na usharati yao.
Mwili apewe cha mwili.
Wala makamulika na yeye. Makamulika na umetoka hapo. Achana na tabia wewe. Tuko kanisani.
Haleluya.
Ai, umetoka wapi?
Unajua watu wamechukua neno la Mungu kama hadithi. Yaani wewe sema hiyo hadithi umalize, sisi twende. Kwanza pale nikitoka kanisani naanza na divai ya kanisani, nikitoka kanisani naenda kwa mama Pima naongezea.
Kabisa.
Alafu kuna yule yuko pale.
Alafu kuna yule kutoka kwa mama Pima sasa unaenda.
Unaenda pale kwa mwenye kwa porini.
Huendi kanisani, lakini umefunga ndoa, lakini ulikuwa huendi kanisani, lakini ndoa ulifunga. Ukifa, hiyo lazima watakuja wakuzike, maana ulifunga ndoa.
Haleluya. Yaani umesikia, yaani kama umefunga ndoa na huendi kanisani, bahati mbaya ufe, watakuja kukuzika sababu ulifunga ndoa, hata kama ulikuwa msharati.
Ndio maana wanapenda Catholic.
Anasema ndoa, yani ndoa ina Mungu anadhamini ndoa sana.
Ya usharati.
Sasa mimi sijui ni usharati pastor ama ni ya nini. Hizo zinafungwa.
Unajua tusipopeleke tu vitu hivi, unajua yaani ukikasirika unaweza na kiboko. Wewe huyu si ni mke wako, ulikuwa unafanya nini na huyu? Kiboko. Huyu si ni mke wako, ulikuwa unafanya nini na huyu? Kiboko. Huyu si ni mke wako, ulikuwa unafanya nini na huyu? Kiboko.
Jamani, kuna kuchapwa sasa kwa sababu umefanya hivyo.
Unapigwa kupigwa.
Na ndio Mungu ataenda kuwarudishia mashutumu yao. Yeye ndio msharati, lakini anasema wewe ndio msharati. Na yeye ndio msharati.
Umetoka wapi hiyo?
Halo?
Eti tena akasemaje? Oh, wazazi, kuna mwingine alienda sijui Ukambani. So unajua sasa zile ndoa wanafundishaga pale. Pale hakuna shida. Hata kama hujapea mzazi ile mahari, wewe uko free. Na hakuna kitu cha free hujapea wazazi mahari. Kuna ndoa inafungwa bila kupea wazazi mahari.
Sikiliza.
Hakuna.
Ndoa lazima utengeneze roho ya mama na baba.
Wanasema eti pale hata
Yule mtu unaweza nini hivi hivi utoe kitu kidogo, labda mama hayuko, baba hayuko, patia wajomba.
Basi
Lakini ndoa ndio isimame, lazima baba akule kitu ili atoe baraka.
Aya, anasema eti anafungisha hivyo hivyo. Na kweli anafungishanga, maana hata dadangu kuna mmoja alifunga.
Niulize swali, wale ambao walifunga, Sikiza, wale ambao walifunga ndoa hawajaachana?
Baba akaikataa.
Wameachana.
Hakuna wale wameachana.
Hawatoangi nini?
Wameachana.
Ni hivyo, twende mbele.
Eh, twende mbele.
Hiyo ni ndoa ama
Hakuna ndoa. Baba alikataa. Baba shemeji alipokuja akamwambia ndoa yako sijui. Wewe uniletee mahari ya msichana wako.
Hata kama bwanako hajui
Tena ukazane. Unasema
Hata kama bwanako hajui kwenu mnafunganishwa ndoa.
Bwanako vipi?
Kwa mfano, huyu hajui kwenu, wewe mmepatana mnataka
Eh, mnafunganishwa hapo hapo na hata kwenu hamjulikani.
Huo ni urafiki.
Huo ni urafiki au ni
Haleluya.
Sijaona mtu anafungishwa ndoa bila wazazi kuridhiana. Mtoto si anapeanagwa na wazazi? Na msuluhishe kila kitu, kama ni mahari za watu utoe. Si unatoa mahari? Unapoacha mke bila kutoa mahari.
Mimi ninawaambia kitu inatakikana ni kitu kimoja, ni nyinyi wenyewe muaminiane.
Eti, oh, Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Hao ni wazazi.
Oh, wazazi wanaitisha pesa nyingi, sijui nini.
Wanafungia watoto.
Mkishafunganisha hivyo.
Anasema wanaitisha pesa nyingi, wanafungia watoto kuchelewesha ndoa.
Mimi nakuuliza.
Na kwa nini uende kwa mzazi mwenye anaitisha pesa nyingi?
Mkishafunganisha hivyo
Si uende kwa yule ataitisha pesa kidogo.
Mkikosana unaenda kwa nani? Na hujaenda
Kwanza mtu hahusiki.
Mtaendaje?
Mtu ana bei nyingi hahusiki.
Sasa ukipigwa.
Mtu hausiki.
Mtu akununua pesa ngapi?
Mimi nauliza swali, huyo mwanamume akikuchapa utaenda wapi? Utaenda kwa nani?
Na mwenye alikushikanisha ndoa.
Zinafungishaga pale watu wake mahari.
Haleluya.
Za bure.
Tumeelewana? Na ndio maana niliwaambia hapa, kama mtoto wako anataka kufanya harusi, yule wa kusimamia mtoto asiende tu kujichukulia ka kijana pale akajajua mapito ya ndoa, hati yako ndio kasimamizi. Hizi ndoa zote naziona huku kwako, unakuta kwa vile nachukua risasi, unakuta kijana hana hata mtoto, ama kama ako na mtoto alizaa mtoto mmoja na mwingine, sasa amepata mwingine. Sasa unakuta anachukua kijana mwenzake ambaye hajajua changamoto za ndoa.
Sasa huyo aliachana na ndo anakuja kukugonganisha na wewe uachana.
Sasa huyu mwingine alifunga ndoa wakaachana na mke wake, na kwa vile ni rafiki yako anakuja kukusimamia wewe ufunge ndoa, mtaishi.
Ana ile roho ya kuachana kule.
Hakuna roho ya kuachana.
Na wewe mtaachana. Mtaachana.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa, kama mtoto wako anataka kufanya harusi, tafuta mtu ambaye anajua changamoto za ndoa.
Eti anatuambiaje? Maana nilikishangaa jana. Eti hata kama ulikuwa na bwana na mkaachana na ukaolewa na bwana mwingine. Eti yule baba alilea wale watoto, haezi kuwapa baraka mpaka yule bwana mliachana akapatia hao watoto baraka. Sasa itakuwaje na huyu baba kama aliacha mtoto tumboni na mkaachana na huyu baba mwingine akalea hao watoto, inakuwaje huyu mtoto akapewa baraka na yule wa kwanza na yule wa kwanza alimwacha tumboni?
Haleluya.
Hebu niambie hiyo pasta, maana ilinishinda.
Shida ni kwamba katika kuachana kuna mambo mangapi?
Mawili.
Mawili. Jambo la kwanza, ili watu waachane, chenye kinasukuma watu waachane ni maroho. Tumeelewana? Na hayo maroho yanaposababisha muachane, alafu unakosa kupata mtumishi wa kukuelekeza, unarudi unapata mume mwingine, unaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua hapa haukujua ni maroho, na hata mtumishi uliyempata hakuchukua mzigo wa kukuombea ajue ni nini inasumbua ndoa yako, na wewe ukapata mume mwingine akaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anajua sababu ya nyinyi kuachana.
Sasa itaingiliaje kwa watoto? Anasema eti wale watoto kwa sababu wana damu ya yule hawezi barikiwa na huyu baba mwenye.
Na kama aliwakataa.
Sasa si ndio hapo sasa mimi nilijiuliza jana.
Unajua kuna mwanaume mwingine anakuambia enda na hizo vitoto zako. Toka hapa, sitaki kukuona.
Kuna wanaume hasa wakalea damu nyingine.
Kusanya uende.
Mdada amesema kuna wanaume hawezi wakalea damu nyingine. Umeona? Sasa unajua hapo Mungu ndiye anajua. Sisi wanadamu hatujui.
Na kama ni
Na sasa na wewe kama unaongelea ndoa, lazima tujue ndoa yako iko vipi. Kitu cha kwanza, huwezi ongelea kitu chenye ujui. Wacha sisi ambao tuko kwa ndoa tukuelezea habari ya ndoa.
Wazee wa ndoa.
Wewe unasoma ndoa kwa Biblia, unasoma ndoa kwa kitabu ya kufungisha ndoa. Natakana usome ndoa kwako nyumbani.
Ni kweli.
Changamoto, watoto wao wanalala njaa, upige ujikune kichwa mpaka ushindwe, hii nitapata wapi watu wa kule? Ufike kule mama akuulize, sasa hapa wewe ni mwanaume gani? Umekaa hapa hatuna chakula. Na hiyo changamoto mpaka upitie hizo, upige huku huku, ndio mwingine akija akikwambia jamani, kuna changamoto kwa ndoa, unapiga kwako nyumbani, unasema hey, na kweli, wacha nisaidie huyu dada ako na shida.
Yale maisha umepitia. Ile mambo umepitia.
Mwanaume masuruali.
Changamoto za ndoa ni vile dada anasema, unafika kwa nyumba kama una chakula, unaambiwa mwanaume suruali, unataka tukule nini? Majukumu yako yamekushinda. Hizo ndio changamoto za ndoa.
Ni kweli.
Sasa nikisimama Nikikuta mmekosana, nasimama na mimi najua kwangu huwa natatua vipi.
Ni kweli. Unawatatua, unawaamua.
Usikae tu masomo.
Usituambie story.
Hauleti chakula.
Changa changa.
Eti. Hauleti chakula ni wewe ni masorole tu.
Eti mwanaume.
Mwanaume masorole tu.
Eti na mboma.
Halo,
Baba inagharamikiwa.
Eti.
Tumeelewana? Si ati mimi sina, nalala huku na huku na huku na huku na huku, na hata nikipata namwambia usiseme kwamba mimi na wewe tuko na mahusiano, lakini nitakuwa nakusaidia pesa polepole, huyu mtoto atakuwa tu, usiwe na wasiwasi. Ukiwa na shida wewe nipigie simu, halafu najifanya sijaoa.
Unajifanya kijana.
Umeoa kutoka
Mungu atusaidie jamani.
Vituko vinafanyika duniani.
Umeoa kutoka wapi? Hakuna bado.
Sasa ni vituko.
Bado.
Vituko.
Halo.
Mtu hajui kugharamika. Hajui.
Hataki. Ni masorole tu.
Sasa kama mimi ningekuwa sasa mimi niko peke yangu, sina watoto, sina mke, pesa yenye watoto wangu wamesomea, si ningenunua gari?
Ungenunua. Ungenunua.
Secondary amesoma, ningenunua gari.
Ungenunua.
Mwingine ako university anasoma, ningenunua gari.
Ungenunua.
Semester moja ukiambiwa bei pako na kuna kichwa nakuta ni kama nywele inaisha yenyewe.
Hata makamasi unapaka huku.
Unashindwa utafanyaje?
Kabisa.
Sasa mtu mwenye hajapitia hizo changamoto alafu niambie atanielezea kitu nimwelewe,
Huwezi kumwelewa. Huwezi.
Nitamwambia oa ndio ujue,
Aone chenye watu wanaonaga.
Uone, usiende kulalamika wanaume hawanunui chakula kwa nyumba. Oa.
Aone.
Sasa yeye iko peke yake ndio maana analalamika. Aoe kwanza apate watoto. Ajikune kitu ndio alete chakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu wengine wako kanisani sababu huwa wanaenda na mtumishi. Sasa ndio wanajibamiza pale. Watu kijijini wanaona tu, lakini wameshaona wakaona wakaona mpaka watu wakazoea. Hata na fulani huyo tumemzoea, na fulani huyo tumemzoea. Yaani watu wamekuona mpaka wakazoea. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye ndoa utashauri mwenye ndoa mwenzako
Kile unapitia.
Kile unapitia, kile unavumilia. Niwezi niambia we sasa, mtu mwanamke hana bwana, mwanamke hana bwana anaweza kukushauri?
Hapana. Hawezi.
Si atakwambia si unaona hata mimi nakaa hivi. Hizo ndio shida tu, ndio maana mimi hata siwezi olewa.
Achana na huyo.
Hata mimi nikae tu hapa, hizo shida ndio zimesababisha mimi hata sitaki kuolewa.
Unakaa na huyo mwanaume wa
Sasa na unajisaidiaje? Ah, mimi napata tu kamoja ka kusukuma siku, mtu anapiga zake, huyu anaenda huko na mimi naenda mahali naenda.
Sasa hiyo ni maisha gani?
Anapiga nini?
Anapiga.
Sasa huyu atakushauri nini? Hakuna kitu atakushauri.
Na dunia inaenda.
Kwani leo kulikuchaje?
Ukitaka kushauriwa, wewe ni mama unataka ushauriwe, tafuta yule mama ako kwa ndoa na umri wake ni mkubwa kukuliko, kaa na yeye chini.
Ni mtu mzima.
Ni mtu mzima, lakini wengine ni watu wazima, ni wambea. Ukimwambia anapeleka sokoni.
Ndio hivyo wako.
Umbea kabisa.
Ndio nakuwa topic.
Akushauri. Anasema bibi ya fulani alikuja hivi na hivi. Ataongea mpaka huyo bwana kuja ayapate. Aje kukwambia unaenda wapi. Na wewe uliona ni siri utasaidika.
Kumbe hakuna.
Halo, lazima ukae kwa ndoa ndio tueleze habari ya ndoa.
Kweli.
Usisome ndoa kwa kitabu. Halo,
Si kama wewe anawafundishaga na yeye hajui kile wanapitia.
Ni kama mkulima yeye amesoma tu ukulima kwa kitabu, mwambie aje aoteshe huko Eldoro, mvua ikose kunyesha zikauke, alafu atuambie kisomo yake imefika wapi.
Mavuno yake yako
Aje aoteshe mimea Taveta, si yeye anajua hapo town, apewe eka 3, aambiwe shamba sasa ndio hii, alime mvua ikauke, Mmea yote ikauke, alafu atumuulize kisomo yako imefika wapi? Vitu zingine hazisomeki kwa kitabu, zinasomeka ukifanya.
Sasa mtu kama hajagharamikia watoto kweli, mwingine agharamike na mtoto akiwa tumboni, azaliwe, hospitali yote mtu azunguke.
Sikiliza swali lako, acha nimalizie, naona tutaenda sana. Haleluya.
Best teacher.
Yule mtu ambaye amesomesha watoto ametoa pesa yake kwa ajili ya hawa watoto. Kwa hiyo lazima hao watoto warudishe shukurani kwa ile pesa huyu mzazi alitoa.
Aliwalea.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mlikuwa mnalala njaa, lakini kuna siku alikuwa akitoa, sababu ndio tunasema changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nakumbuka mimi na mke wangu tumewahi tengeneza uji na tukanywa tukalala. Bwana Yesu asifiwe.
Unalala.
Kuna siku tulikuwa na pesa kidogo, tukatengeneza kachakula, tukapatia watoto, tukafunga mfungo wa lazima.
Mkalala.
Hiyo mfungo yenye haukuwa umenini umekubalika.
Ah, leo kuna mambo. Kazi wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukianza kusema fulani ametupa watoto wake, huyu anayeongea wake wako vipi? Usituambie tu kuhusu yule, anzia kwako, watoto wangu wako 1 2 3. Ama nyinyi wenyewe muone mtoto wangu mnamwangalia hata bila kuongea, mnamwangalia chenye anafanya. Nyinyi wenyewe mnajua mtoto wangu kama ni mwizi, mnajua mtoto wangu ni mwizi. Kama mtoto wangu ni mzuri, mnajua mtoto wangu ni mzuri. Si lazima niwaambie. Lakini sasa wenye wako na maroho ya usharati na uzinzi, sasa ndio wanakaa kijijini kusema, ah, huyu hatumuoni vizuri, amepita hivi saa hii, amerudi hivi, hata wajui unaenda wapi, lakini wanakuwani wanakupangia mahali unaenda, huyu lazima anaenda hivi.
Na hata wajui umeamka na ratiba gani.
Na hata hawajui umeamka na ratiba gani. Haleluya. Kaa kwa ndoa, uelezee mwenzako habari ya ndoa. Halo. Usituambie chenye umesoma kwa kitabu. Uende ununue kitabu nini, kuna kitabu ingine Parents, sijui inaitwaje Parents. Kuna gazeti ingine ya wazazi sijui Inaitwa Parents Guidance.
Parents Guidance.
Kuna hiyo vitabu. Usiende kunisomea hiyo kitabu. Nataka uniambie kwako unatatua vipi.
Kabisa.
Sababu yule aliyeandika ni mapito yake, ya kwako ni tofauti.
Ni kweli.
Yule hajawahi lima Eldoro, wewe umelima Eldoro ukaotesha maji wakafunga, mmea ukakaukia shambani. Kisomo kiko wapi?
Hakuna. Hakuna.
Kisomo kiko wapi? Mbona hujavuna? Si umesomea kilimo?
Hakuna.
Umesoma agriculture. Kwa nini hujavuna?
Maji hakuna.
Si umesoma? Kisomo hakijakusaidia.
Tumia kisomo chako.
Tumia kisomo chako uvune.
Haiwezekani.
Kwa hiyo lazima mwenye kuja kuotesha, mtu hawezi toka Western aje Taveta na aendelee kwanza. Lazima aangalie vile Taveta watu wanaenda.
Apate ile line.
Lakini wa Taveta akienda Western ndiye ataona hapa nimefika, sababu kila mahali ni green. Hello.
Hello.
Sasa ndio maana nimesema kama ni madhabahu ya Taveta lazima kujua inavunjwaje. Ya Western inavunjwa tofauti, ya hili boma inavunjwa tofauti.
Vitu vyote si kawaida na si rahisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Lazima akili yako uitengeneze vizuri.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama ulikuwa umedharauliwa, tunataka hiyo dharau zote zinaenda kuisha leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiona mwenzako ameanza kupata shida, mwenye ulikuwa unadhania kwamba ako kinyume na maisha yako, muombee rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa utajua.
Sababu kuna ukiwa tu na ufahamu, muombee rehema. Sababu kuna wengine wokovu vichaa. Wokovu vichaa ni kusema, hey, ulikuwa unajifanya, utajua nimeokoka, utajua mimi ni mtumishi wa Mungu.
Hiyo haitakusaidia maisha ya mbele. Haleluya. Ndio ujue tunamuomba Mungu, hiyo haitakusaidia. Hiyo ni kujipiga kifua na kiburi na kujiinua. Bwana Yesu asifiwe. Ukifikiria fikiria, hata mimi naweza nikakosa. Mungu msamehe tu. Sawa, ameshaona, mkumbushe nini makosa yake, atubu, umrehemu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwingine akija kuomba msamaha, anasema tutasameheana mbinguni. Unafikiri utaenda mbinguni na hizo mizigo zote ati mtaenda kusameheana? Nani atakaa kwa hicho kikao?
Hiyo kiti kinangoja nani?
Kwanza hiyo mbingu inaenda nani?
Kwanza hiyo kiti
Unabebana na vitu zako uende mbinguni, unaenda mbingu ya nani?
Hiyo kiti iko hapo na ngoja.
Mbingu unaanziaga hapa hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka kuomba Mungu akusaidie. Kama hao watu wamejua huwezi toa sadaka, Mungu akubariki uanze kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamesema huwezi toa, hawezi toa dhabihu vile Biblia imesema, Mungu akusaidie utoe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hivyo nataka tunapoenda kuomba
FM
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Andaa moyo wako. Bwana ni wewe, unatulinda, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, utatuponya, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, Mwokozi wetu ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, unakomboa, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, maishani mwetu ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, utatuponya, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, maishani mwetu ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, unaokoa, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, unakomboa, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, mahali hapa ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, utatulinda, ni wewe, ni wewe Bwana.
Mwambie nimedharauliwa sana, waliponiona nimekanyaga kanisani wakafikiria vitu vingi, kwamba siwezi endelea, kwamba siwezi jenga, kwamba siwezi toa dhabihu. Wameroti maisha yangu vibaya, wameroti maisha yangu vibaya, mpaka wamenidhania mambo mabaya. Hebu enda mbele za Mungu ukatae hiyo hali, ukatae hayo mashutumu, ukatae hizo vituko katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Katika jina la Yesu. Haleluya. Kata vitu vilionena kwa watoto wako, zile tabia watoto wako walinenewa, zile tabia watoto wako walinenewa, zile shida watoto wako walinenewa, zile shida watoto wako walinenewa. Kataa hizo vituko, zile ambazo unazishuhudia na zile ambazo huzijui. Mwambie Mungu leo, mwambie Mungu Leo walisema hautaweza, walisema hautasomesha, walisema hautaishi. Ambia Mungu leo katika jina la Yesu akusaidie.